Na niwache kufuata katiba, ati nifuate mambo yao ya ubinafsi ile wanataka ambayo haiko katika sheria. Jameni, hiyo sitafanya. I'm sorry. Wacha tuwaambie tu. Hiyo haiwezekani, kwa sababu tukifanya hivyo we will be promoting impunity in the Republic of Kenya. For those of you who have a problem with obeying the law and obeying the Constitution, those of you who think you are above the law, those of you who are used to operating with impunity, I want to tell you, good people, please, Kenya is going to proceed on the rule of law. We are all going to be below the Constitution. None of us is above the law. None of us is above the Constitution. Let us make this easy by making sure that we obey the law. And if anybody has a problem with any part of any legislation or any part of the Constitution, please amend that part. Once it is amended, we will all follow. But as it is, we will follow the law and the Constitution as it is. Ama mnasema twende tufanye kinyume ya katiba na kinyume ya sheria? Sasa watu wakiniambia niende nifanye kazi ingine yenye haiko kwa sheria, haiko kwa katiba, mimi nataka niwaulize hawa ndugu zetu, tafadhali tuheshimiane. Heshimu sheria ya Kenya, heshimu wa Kenya. Tumekubaliana na nyinyi mnaweza kufanya maandamano mkitaka. Na nyinyi mnajua wakati wa uchaguzi kuna watu wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba kuna mtu tunamdharau. Wakati tulikuwa tunasema huyu mtu ni mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya maandamano. Sasa si yako hapo? Kwani tulikuwa tunasema uongo? Si yako kwa maandamano saa hii? Sijui si hivi karibuni ataanza kung'oa reli? Si hivi karibuni mnaona ameanza kupanga fujo? Mimi nataka niwaambie ya kwamba taifa letu la Kenya haiwezi kuendelea vile hawa majamaa wanataka tuendelee. Wao walitumia kifua, kimabavu, vitisho na mambo yale mengine yote, wananchi wa Kenya wakakataa. Wakaenda pale Bomas na watu wa National Security Committee kujaribu kupindua maamuzi ya Wakenya, Wakenya wakakataa. Wakaenda pale kotini, wakajaribu hiyo mambo yao kule kotini, hiyo mambo ikashindikana. Sasa wataweza kwa maandamano kweli? So wacha tuendelee namna hiyo. Mimi nataka niwaulize Wakenya wote tuungane. Mimi vile nimesema, tuko tayari kushirikiana na viongozi wote wa taifa letu la Kenya, wale wa serikali, wale wa upinzani, tupange mambo ya maendeleo ya Kenya. Mambo hiyo ya ingine sisi hatuko pale, lakini sisi ni watu wa kufuata sheria. Kila mtu afuate sheria, Kenya itaenda mbele. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Tharaka Nithi tena. Mjue tunawapenda sana, tunawatakia heri. Na mimi nataka niseme kwa sababu mnanipenda sana na mimi nawapenda zaidi.